Majanga kama yale. Kwa hiyo kuna majanga makubwa ambayo watu wa kaskazini wanalazimisha wao wawe kama ndio timu zinastahili kupata matokeo mazuri kwenye panya kukimbia mbele za watu bana. Bana.
Kwa panya asifi kimbia mbele.
Sasa anahitaji jina tu. Kundi gumu, kundi la kifo hili. Mimi nakwambia tuko kwa viazi sasa tunaongoza kundi la masita.
Viazi gani hivyo?
Maana nchi imefurahi Chagamba. Hao wengine si kama nyongeza.
Msime furahi.
Champions League makundi chacheza jana. Wengine na nyongeza tena mtu wa editing tu. Mpaka cameraman uko hapa anasubiri kupiga picha kwenye mkutano. Wewe ufuzu robo kwa mikakati. Niko pale. Kuna Champions League. Huku na mtu anakuambia logo haipo kwenye nini? Hajasajiliwa. Kila kitu nakuja nacho siku hiyo. Pilipili kwenye mifuko. Yaani siku tujipange kweli kweli, pilipili za kusaga nini? Iwe kama balaa vile. Matokeo na sisi sasa.
Hata hiyo matokeo
Haya. Wewe umeona jana pale watu wanapobabuliwa na sisi shono mpaka dakika 70 hadi hajafa. Tunachoma mapanga tu. Fani salipwa kwa sababu wenyewe kaambao waondoe makundi moja, hilo ndio kundi la kwanza kuondolewa kwa hata sipokuwepo haina faida msimu.
walifute.
Haina faida. Haina starehe na starehe gani sasa? Mwakani sasa tunajitia wazimu, tutalipa fani tutachanga. Tena kitu kingine na patasi na si uwanjani.
Kweli mimi nataka nikwambie FAR Rabat na Ahly nimeona mechi jana. Wale mafundi
Famasiala ngoa kubebea zege ile wewe kwenda na kwenye harusi. Famasiala mechi yenye hadhi ya finali imepigwa jana kwenye kundi la Afrika.
nguvu kidogo.
Wengeze ni nguvu ngamuzi viwepo. Na naamini sina mashaka na zaona sasa una mashaka.
Kwani hivi unaposemaga vingamuzi unamaanisha nini?
Ni vitu vinavyongamua visivyoonekana. Hivi si ni vifaa maalum. Amba basi. Tunajua bidhaa hii Chagamba ya Chagamba.
Si biashara.
Ndio paka kwenye mashavu ya wachezaji mpaka tatu. Mpaka kocha namba kaja akachora kaamba achole wapi? Kola.
Mr. Calling ndani ya Zanzibar Michenzani kwema. Nimeanzia juu
Pwani. Pwani hiyo. Bana kwema kumekucha.
Pwani hiyo, visiwa vya Zanzibar.
Siku ya Jumamosi ndani ya visiwa tukufu kabisa vya muasisi au seme kiongozi wa kwanza wa Zanzibar mzee Abeid Amani Karume.
Ndio. Ndio.
Yes, tuko hapa na tunaendelea na pilika pilika zetu za kuzungumzia mambo mawili matatu ya kisports. Yeah.
Bwana, jana tumeshuhudia michezo mitatu. Tumeshuhudia Azam akimkaribisha Wydad, tumeshuhudia Young African akikaribishwa na Kabile, lakini tumeshuhudia FAR Rabat akimkaribisha Al Ahly.
Yeah.
Mimi nataka uchague mchezo wa kwanza ambao utakuwa ni wa Young African dhidi ya Kabile.
Para ya Jessica Kabili.
Young African na Kabile jana alikuwa ugenini, Young African na ameondoka na pointi moja ugenini.
Ndo malengo yetu na malengo yetu ndio yametimia. Matokeo tuliyopata manake kwa mimi binafsi kwenye soka la Afrika nasema ni matokeo bora sana ili kuelekea robo finali. Unapopata alama moja ugenini manake unasogea tena hatua nyingine mbele kwa ajili ya kuikaribia robo finali. Kwa hiyo haya ni aina ya matokeo ambayo unaona hata timu yenye historia kubwa kwenye bara la Afrika na bingwa muda wote na bingwa mara nyingi zaidi amepata.
Ndio.
Kwa hiyo mimi leo kufanana alama na hali kwenye michezo miwili ni jambo kubwa.
Jambo kubwa.
Na mpaka hapo ushaanza kuona upepo unavumaje.
Lakini dakika 90 ulizionaje?
Zilikuwa ngumu ndani na nje ya uwanja. Kwanza tuwapongeza wachezaji wetu, nianze na Djigui Diarra, lakini upande wetu wa ulinzi wote ulikuwa vizuri.
Ndio.
Eneo la kushambuliaji hatukuwa bora sana kwa sababu zile nafasi chache tulizopata hatukuweza kutumia, lakini yes, nipongeze timu wote.
Kuzibadilisha kuwa matokeo.
Kwanza tulijilinda kwa nidhamu ya juu. Jukumu la ulinzi lilikuwa sio tena la mtu mmoja au wawili, bali lilikuwa ni jukumu la timu mzima.
Timu nzima.
Yes. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, wamejituma kwenye pressure kubwa. Wanashambuliwa ndani, wanashambuliwa na nje ya uwanja. Maana ndani watu tushambuliwa kwa maneno, tulikuwa tunashambuliwa kwa vitu mbalimbali. Sio mpaka bisibisi zinaonekana uwanjani. Sasa hivi ndio si umeona jana?
Wewe umeona viziwizi?
Lakini wako na taifa na mpaka kitanda na ambao waache mlangoni. Wenzetu wana maji, rafiki yangu watubabua. Tunaweza tunaongea na viongozi wetu, waangalie matukio kama haya na wao.
Vipi?
Ila kwaje kwamba hii Afrika kwamba kuna double standard ya aina hii au? Yaani kama kuna sehemu kunatakiwa reform haraka basi kwenye soka la Afrika. Kama ndio vile nilivyoshuhudia jana kwenye ile michezo mimi. Jana nimeshuhudia nikasema inawezekana ni kodo sisi tu. Lakini nilivyoshuhudia na mchezo wa hali tukaona majanga kama yale. Kwa hiyo kuna majanga makubwa ambayo watu wa kaskazini wanalazimisha wao wawe kama ndio timu zinastahili kupata matokeo mazuri kwenye mpira. Ila sio sawa. Ile ni football. Sasa tuwapongeza wachezaji wetu kwenye hilo kwa sababu kuhimili pressure ile ambayo ilikuwa inapigwa nje jana sio mchezo.
Mtihani ule.
Mpaka Djigui Diarra muona anababuliwa na kwenda na analalamika kwa maamuzi, angalia anashambuliwa namna hiyo kwa sababu aligundua Djigui Diarra huyu sio golikipa. Hili shetani limekaa hapa kwa sababu Diarra kazi aliyofanya Diarra jana unaonaje?
Kwa watu waliona shetani. Ile kazi imetukuka.
Kwa masiala ni mimi nakwambia yule anacheza Yanga tu. Tumeokota yule. Nitajie Afrika wapi namuona rafiki. Nitajie kama Melody wanamsifia akafanya baraka kama ile jana, unaona mechi gani? Kuna siku Diarra Yanga anachukua na ika hapa.
Anasema hii nao mimi.
Apewe kitambaa yule.
Apewe kitambaa captain.
Kama sio mkuu msaidizi Kama akitoka mkuu huyu akija Dickson Job mkuu apewe msaidizi Djigui Diarra kama tabaki ya Yanga. Kwa shughuli anayoifanya. Kwanza anakuwa kama mwalimu.
Masiana.
Kupanga timu.
Tumeokota alama moja kwenye kundi gumu, kundi la kifo hili. Mimi nakwambia tuko kwa viazi sasa, tunaongoza kundi la masita.
Viazi gani hivyo?
Sasa hujui bana.
Viazi gani tena?
Sasa viande sasa leo una timu.
Kundi la Mamelodi eh.
Ah, wewe unamsifia panya kukimbia mbele za watu bana. Ah, vipi bana?
Kwa panya asifi kimbia mbele.
Sasa wanahitaji jina tu. Wana timu gani?
Ili mradi
Wanataja jina kwa sababu nao wapo kwenye mashindano lakini timu hawana. Wenyewe wanajijua.
unasema watani zako Simba.
Saa hiyo naongea wewe sasa. Nimesema kuna kundi la viande. Kundi la viande eh.
Ungetumbukia.
Yaani kama kambale kundi lile.
Unateleza tu.
Yaani kundi lile kama kambale. Kila mtu ana ndevu anaweza kutoka tumboni. Hamna timu, haya timu bora timu gani kwenye kundi lile?
Simba.
Wewe unataja tena timu zingine ambazo mimi sizungumza. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu na viongozi wetu wamepambana.
Ndio.
Na hii nakwambia Chagamba, sisi kama mashabiki tunahitaji kuwalipa hawa kwa kuwapongeza kwa kwenda uwanjani kwa support. Kwa sababu haya yote wanaoyafanya kina Djigui Diarra na viongozi wetu wanafanya kwa ajili sisi mashabiki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na sisi lazima tuwaiunge mkono timu yetu kwenye chochote. Hii nakwambia hii mechi inakuja, kina Hersi mtuache kidogo. Na sisi tunataka tujitie wazimu siku hiyo Amani pale.
Ipi?
Kama mechi inafanyika Amani tujitie wazimu siku hiyo.
Yaani kwa nini sasa?
Mwakani sisi tunajitia wazimu, tutalipa fine, tutachanga. Tena katuingie na patasi na si uwanjani.
Unapata
Patasi, vishoka vidogo vidogo, panga.
hapo unaweza. Ndio shida yako.
Tunaadhimisha matokeo na sisi sasa.
Hata hiyo matokeo
Haya. Wewe umeona jana pale watu wanapobabuliwa na sisi shona mpaka dakika 70 hadi hajafa. Tunachoma mapanga tu. Faini zitalipwa kwa sababu matokeo uwanjani tunasema habadiliki. Na sisi tufanye hivyo hivyo kama wanafanya wao. Eba hili kundi hili hakuna ustaarabu.
Ili mradi tu kundi lenu halina ustaarabu.
Yale mambo ya kuambiana usije na tojo usije na taa pote ambayo tutachanga buku buku tutalipa. Lakini sio kwa ujinga tu kwa tunafanywa jana alafu uje kutuibilia amani.
Alafu ile ni kuhatarisha amani ya mchezaji.
Tutapigana pale getini uwanjani siku mtu akinizuia mimi kuingia na chupa maji pale.
Pale amani.
Bana waambie kabisa bana hiyo mechi sisi hatuji kama kawaida tena. Hiyo sisi tunakuja kama vita ujue, kwa sababu sisi tumefanywa vita jana, ule sio mpira ule Chagamba. Hasa kama kuna viongozi wa mambo ya kubilia amani, pale hamna amani kwenye kundi letu sisi ujue. Kwa sababu wale Manga washamwaga kasha kwa vita ujue. Hii ishakuwa vita rangi ujue Chagamba sasa hivi.
Ishakuwa vita.
Sisi tunapigwa vita ujue.
Vita ya rangi vipi?
Ah, sisi tumekuja kutolewa na MC Alger hapa. Tumeshindwa kuingia robo finali. Wametoka pale MC Alger wanapiga selfie na sisi. Jana umeona balaa lile. Pale Kabila hajashindwa kuingia robo finali bado tu balaa lile. Unasemaje kama niko kwa mechi ile Kabila atakuwa shinda ingia robo finali. Wasingevamia uwanja.
Wale wangevamia wale.
Sasa na sisi tunafanyaje kama tunataka alama 6? Kwa sababu tunataka alama 6 mpaka sasa hivi kundi lilivyokata tunataka alama 6.
Lakini si mpaka matokeo yawe hayako upande wenu.
Haya na kwa ndio tunaanza mwanzo asubuhi tu, wajue kama anataka matokeo. Asubuhi tu. Wewe sasa tunapata pande bashoka wale wa manda ingia navyo. Achiwa.
Wanaona mnashangilia na vipande vya shoka.
Usicheke, isha kwa vita. Yaani si kundi letu ndo makundi yanazungumza zaidi kwenye mashindano ya Afrika msimu huu. Na ndo makundi ya ndo kundi linafuatiliwa zaidi kundi letu sisi.
Kundi lenu.
Sasa angalia sasa. Yanga Afrika yuko nafasi ya pili chini ya Manga tatu. Ana Manga tatu yuko nafasi ya pili afu alama yeye katai alama pamoja na National Al Ahly.
Kwamba ili kundi lenu ndio linazungumza kuliko makundi yote.
Ndio kundi bora katika makundi yote na nina imani kuna nusu finali na bingwa kwenye kundi letu.
Anatoka hapa.
Nusu finali na bingwa yupo.
Ambaye nusu finali ni nani?
Majibu unayo tena hapo. Ah, bwana vipi bwana? Chagamba rafiki yangu na rafiki yangu.
Nusu finali Yanga, finali and Ahly, si ndio?
Chagamba unamwokotea tena askari magereza kirungu imemdondoka anampelekea ndugu yangu. Mfungwa gani rafiki? Wewe unauliza swali gani tena hapo? Yanga na National Al Ahly mmoja anakwenda finali, mmoja anakwenda nusu.
Yanga enda nusu. Yanga kama masiala hivi.
Kama sio nusu anakwenda, yani kama sio nusu Yanga atakwenda nusu, Ali kama sio finali anachukua ubingwa kwenye kundi hili.
Kama masiala lakini kama ndio kweli.
Hili ndio kundi bora Chagamba. Wewe ukitaka starehe angalia kundi hili. Tazama mechi ya National Al Ahly na FAR Rabat.
Na Farabati ufundi mwingi.
Mechi yenye anza finali Afrika imepigwa kwenye hatua makundi. Na watu ndio Yanga anakwenda kupiga nao hao. Nishakonda tatu Karabati na mechi haijaisha. Pale pale nataka nikakote alama.
Wapi? Kwake.
Sasa unauliza majibu. Wewe ndio maswali yako yanakuwa kama mtoto mdogo.
Waka hapo.
Yaani wale waje na patasi, waje na nyundo, waje na viwembe.
Wajue pale kwao mnaenda.
Tiketi wasiuze masaa matatu, wauze dakika 30 tiketi.
Vipi?
Lakini Yanga Afrika chini ya yule Mleno, Pedro. Chini ya Mleno yule. Si tuletee striker.
Vipi steke na shida?
Tuletee striker, anahitajika mtu mwingine mwenye uwezo kuliko wale kuwepo pale bwana.
So Dube tena.
Wewe Dube anacheza vizuri lakini kunahitajika mtu mwingine mwenye ubunifu wa kufunga kuliko Dube. Kwani hiyo dhambi, timu si ya kwetu. Pesa si yetu.
Kwa hiyo nataka
Pangu sa mgeni mmoja ambaye anamwona hatupi huduma mzuri, disha dogo tia mnyama mmoja pale.
akatwe. Ndio.
Nenda magharibi kasakanye magharibi huko.
Kwa nini unapenda watu wa magharibi?
Sasa tunasubiri nini?
Masteka magharibi unawakubali?
Kagamba bana, sasa tunazungumza kina Eto'o, kina Didier Drogba, kina nani, wanauza maswali gani? Vinasaba si viko huko bana sasa hivi.
Viko huko huko.
Sasa nafanya vipi? Huko ndo kuna vinasaba, ukienda huko mpaka 70% unafanikiwa.
Masteka kwa kule.
Hersi, tuangalie eneo la mshambuliaji. Dube anaweza kutafutiwa mtu mwingine kuja kusaidiana naye pale mbele. Yaani tunahitaji mtu mwenye level at least kidogo zishabiane shabiane na ile jini iliondoka Yanga Afrika.
Fison Kalala Mayele.
Zipishane sana.
Ah.
Kama tunakuwa na mshambuliaji mwenye kaliba zile au chini kidogo ya yule Chagamba.
Ndio.
Kabila alikuwa anakufa jana pale.
Kweli lakini. Zile nafasi.
Yule mtoto Dumbi rafiki yangu anamwaga maji tu kwenye maua rafiki. Anamwaga maji kwenye garden. Famasi ala. Wala bombe tupiga kila kitu anacho, kila silaha aliyokuwa nayo. Lakini tunabeba mara moja tunachukua. Angalia ile shambulizi la mwisho dakika 94. Djigui Diarra bara kwenda kulifanya. Na shilingi 10,000 yako Diarra. Usidharauliwe hasa Yanga wote kutoa 10,000 10,000 shilingi ngapi? Wewe unaidharau.
Yaani wewe weka moto.
Mimi natoa 10,000 Djigui Diarra pe mzigo siku hiyo, lazima pe mzigo pale.
Yeah.
Lazima mashabiki Yanga tumpe mzigo.
Kwa ile shambulizi la mwisho lile.
Sio lile tu, yani ni mechi yote jana kaibai mgongoni. Mimi sikuwa naangalia hapa. Jasho la miguu lilikuwa linanitoka pa masiara na la manga.
Wewe na uchezi.
Sichezi jasho la miguu linanitoka. Kwa hiyo wanajeshi wetu jana wamefanya kazi kubwa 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 ambayo inastahili pongezi kila wakati. Na hawa ni watu wa kuombea dua wawe na afya njema sana Chagamba, maana nchi imefurahi Chagamba. Hao wengine si kama nyongeza.
Msime furahi.
Champions League makundi chacheza jana. Wengine na nyongeza tena.
Mbona kama unawasema
Wewe nitajie mechi moja ya kundi nyingine iliyobakia ambayo haijachezwa, ambayo mzuri, mechi kubwa nitajie.
Simba na Mali.
Unaona? Ndio shida yako. Unataja tena ulimwengu wa mapanya. Jana akacheza Kabili na Yanga Afrika.
Ndio.
Mamelodi Sundowns kacheza na MC Alger.
MC Alger. Ndio.
El Ahly kapiga na FAR Rabat.
FAR Rabat.
Kuna mechi gani nyingine Afrika tena?
Esperance de Tunis na Petro Atletico, hatari hiyo.
Yaani Petro Atletico anacheza na nani?
Leo hiyo.
Na yule mtu namba Esperance na alafu nyingine.
Esperance na Petro. Ndio hiyo.
Huyo Esperance kashinda hata mechi moja kwake. Mtu anashinda kupata alama kwake, hata unasema wewe timu. Wale wana historia lakini msimu huu hawana timu ya kushindana na kundi la Yanga Afrika. Yes, Kabili ingeenda kwenye kundi anaongoza ligi. Anaongoza saizi. Nani? Kundi.
Kabila akaenda pale kwa Simba pale.
Kabili ingeenda kwenye kundi la Simba saizi anaongoza kundi. Sasa mtu kafungwa kwake kwenye kundi hilo sasa Chagamba. Mtu kafungwa nyumbani kwake au unasemaje?
Mpaka kameramani anacheka.
Yaani timu ambazo zinasifiwa tu kwenye kundi ndio zinaonekana zina nafuu, zenyewe zimeshinda kukuta alama tatu nyumbani kila timu.
Ambazo ndo zina nafuu.
Ndio zinaonekana zina nafuu, maana hakuna timu bora, kuna timu zenye nafuu nafuu kidogo. Ndio Express na Simba. Yule Express katoa suluhu nyumbani kwake, huyu mwingine kababuliwa hapa hapa, unasemaje?
Ndio.
Timu zinashinda hata kuscore goli zilikuwa nyumbani, unasemaje hiyo timu? Yaani tukawa tunazungumza ndio hilo kundi gumu hilo. Hilo kundi.
Hamna ugumu yani.
Kafa wenyewe kaambao waondoe makundi moja, hilo ndio kundi la kwanza kuondolewa, kwamba hata sipokuwepo haina faida msimu.
Walifute.
Haina faida. Haina starehe na starehe gani sasa?
Sasa hiyo anakaida kwamba kafu wafute kundi la Simba.
Kama kichagua kundi moja kufuta haina faida Chagamba, sali na nani na timu gani shindani?
Yes.
Kuna wewe nitaje timu moja unatabiria hata nusu kwenye kundi lile.
Petro Atletico hatari huyo. Wewe ngoja uone leo anachukua zake 6. Pointi 6 home and away kapiga wote.
Sasa sio kwa sababu kaanza na Kiande. Angeanza na Ange mwana alama 6.
Simba kiande. Simba kiande.
Sasa wewe una timu. Timu inakwenda Champions League. Huku kuna mtu anakuambia logo haipo kwenye nini? Hajasajiliwa. Anasema
Yaani timu iko Champions League.
huku kiongozi anasema kuna baadhi ya watu wana matatizo ya afya ya akili. Au anasema sema wewe mwenyewe sawa shindani hao. Mimi kundi ningepangwa mimi nakwambia sasa ina pointi 6. Sasa unasuluhu na nani kundi lao unasuluhu na nani?
Labda Petro kwa mbali.
Kidogo labda leo Manga ndo angenisumbua. Petro mingozi ya futi nisumbue ile. Hasiwezi kusumbua na ngozi ya futi. Ningepiga kule kule wale. Wala timu, wala na timu.
Manga.
Sasa Petro na timu. Petro amecheza na Simba mpiga target moja. Sasa ana timu.
Na magoli.
Sasa asemaje? Wale FAR Rabat imecheza nao Simba mpiga target ngapi?
Alikuwa anapiga.
Kwa hiyo kundi la Simba, Simba amefungwa sababu Simba yenyewe ni hohe hahe wanasema Swahili.
Lakini kiukweli mimi nataka nikwambie FAR Rabat na Ahly nimeona mechi jana. Wale mafundi
Famasiala ngoa kubebea zege ile wewe kwenda na kwenye harusi. Famasiala mechi yenye hadhi ya finali imepigwa jana kwenye kundi la Afrika. Ndio maana tunavyoelezea mpira tuzungumzie mapenzi, tuzungumzie kinachoonekana uwanjani. Kama kuna mtu alilala jana bila kuangalia mechi, sio shabiki wa mpira huo.
amekosa mengi mno.
Famasiala nini? Mechi intensity hali ya juu. Famasiala nini?
Huku tunaenda, huku watu wanaenda. Yaani ukikosa huku unakoswa.
Imepigwa kamba moja rafiki yangu Lomarabu kenda kuogelea kwenye swimming pool rafiki yangu. Saa 11 ile Famasiala ni.
Oh. Hivi umeona wenzako wanavyopiga vichwa lakini Makawila umeona wenzako wanavyopiga vichwa.
Basi acha tu sisi pale anasimama kama msimu. Ndio anaenda kule. Mtu kwanza kapungua yeye.
Kapungua anajua ili kipiga chini inaingia hii.
Wale wa daraja nyingine. Yaani National Rally ni kwa sababu tu wako Afrika, lakini level ya timu yao na wanavyocheza nje ya uwanja, wale jamaa walistahili kucheza Europe kabisa. Yaani wana tabia za timu za Ulaya kabisa.
Ulaya kabisa hii.
Yaani kuwepo Afrika ndio maana anastahili kuchukua hata na makombe 30 Afrika, usishangae Chagamba. Kwa sababu inaonekana ni timu ambayo imejengwa kwenye misingi ya kutawala soka la Afrika.
Na imeshindikana.
Na wanafanya yaani wanafanya wachezaji Chagamba. Yaani ukimfunga National Rally unapaswa kwenda kutafuna biliani kama tutafuna jana mchezani. Kwa sababu ile timu sio mchezo Chagamba, watu wamejiandaa wale, wana timu kweli kweli, na sisi tunahitaji kujipanga kilo mbaya katika mchezo huo. Mimi ndo mchezo naofikiria. Sifikiri mchezo wa Cairo. Hapa kwenye visiwa vya Mzabadi Abel Karume. Siku tatu kabla nitakuwepo hapa.
Unawahi mapema na patasi zako.
Famasiala na ni kila kitu nakuja nacho siku hiyo. Pilipili kwenye mifuko. Yaani siku tujipange kweli kweli, pilipili za kusaga nini? Iwe kama balaa vile. Wewe umeona jana wale watu wanapasha moshi pale.
Ndio.
Hapa tumesha moshi mpaka kamera zetu zinashindwa kuchukua matukio. Na sisi tujiandae siku hiyo ni pilipili. Msisie siasa bwana Yesu. Watu sasa sina ngala mpira bwana. Kwa hiyo wale Rabat wale sio timu.
Ni timu ile.
Mbona washamwa wabeba na makopo ya maji anaingia? Tuingie na makopo ya maji na sisi.
Yaruhusiwa.
Sio nimekwenda pale jana mbona unakaguliwa mpaka mapochi unakaguliwa.
Lakini sikuna kufungiwa. Sikuna kufungiwa.
Pote la mbali lakini tukashangia nusu robo finali. Sasa wao wafungiwe ambao wanaingia. Na sisi mechi hiyo ni vita Chagamba. National Rally msimu akija hapa Tanzania akutana na mpira wa miguu. Anakutana na vita. Kwanza picha inaanza akitoa pote Dar es Salaam waje na mitumbwi hapa. Boti zote zinazima mashine.
Yaani bodi zisitembee.
Zisitembee. Azam tutampa hela siku hiyo. Boti zimezima mashine ziko service. Watembee na mitumbwi hapa kwanza. Waje na kasia. Picha lina Oso Manga waje na kasia hapa.
Si wanaziweza?
Warudishe enzi za mkoloni kwa Vasco da Gama. Waje waje na mitumbwi na kasia hapa.
Kwamba ni chwa chwa Zanzibar hiyo.
Picha linaanza kwanza Shenge na kasia tajua Wakija pale tunatembeza na boda boda.
Hapa sipo.
Usafiri wote Zanzibar hamna siku hiyo.
Gari zote hivi.
Sasa si ni vita ya nchi sasa Chagamba tena. Hiyo ni vita ya nchi.
Hiyo mmekubaliana, mmekaa chini mmekubaliana.
Na vita hii hatupigani hii viji, hii tunaikabidhi Zanzibar vita hiyo. Wazee wa Zanzibar kila sehemu kama kawaida yenu. Fanyeni vile vile mlivyofanya kwa Rabati. Kila sehemu ambako mnahisi ala takanyaga mguu, ongezeni nguvu ngamuzi viwepo.
Waongeze nguvu kidogo.
Na ninaamini sina mashaka na zaona sasa una mashaka.
Kwani hivi unaposemaga vingamuzi unamaanisha nini?
Ni vitu vinavyongamua visivyoonekana. Hivi si ni vifaa maalum ambavyo wanatumia wanajeshi na nini? Watu wa usalama kwenye kungamua vitu. Sasa kama hapa chini kuna bomu utakaguaje bila kingamuzi kuja kungamua?
Lazima utumie kingamuzi.
Kwa hiyo kuna vitu vingine Chagamba. Kuna mtu anakaa hapa na kama kuna viumbe anapita nyuma ya mshika kamera. Sasa unasemaje?
Kwa lazima uwe na kingamuzi ili uvione.
Lazima na hii tunaongea wazi kwamba kundi lilikuwa bado ni gumu, hatujafuzu bado, lakini tumepata matokeo bora na tupo kwenye nafasi nzuri ya kuelekea robo finali. Tukaze kamba hapa hapa, tusilegeze. Mtu akwambia Yanga sio timu bora, wewe usibishane naye. Kwa sababu unajua hii Yanga baada ya makundi kupangwa, hata mwenyewe nilitoka jasho, sio mchezo siku ile. Unajua kwa nini?
Ukanipigia simu ukaniambia kama kafu wanawachukieni.
Si nilikuwa na ile Romain Folz, bado nilikuwa kichwani kwangu nazunguka ule ufundishaji wa Romain Folz, lakini Mangalo Pedro weka Ahli, Mamelodi Sundowns, Express ya Tunisia, tunakwenda robo, simu moja tabaki katika hao.
Watachagua na wenyewe.
Sisi sijui kama atapiga kula, kama ataonyesha vidole, kama mkutano wa Simba na kuchagua kupitisha katiba na vidole atajua wao, lakini tutakwenda robo finali, moja tabaki.
Mbona unapenda kuwatania sana ndugu zangu?
Na hapa bahati nzuri msimu huu ili kundi letu lina watu wanaongea lugha moja tofauti na sisi. Kwa hiyo hata vikao chao kitakuwa rahisi sana.
Wale si Waarabu
Wao wataangalia mtu ambaye anaweza kwenda kuwakilisha bara lao, ile sema asili yao ya Waarabu ya kaskazini, nani anakwenda kuwakilisha vizuri.
kaskazini kule. Wamchague wao kwa kutumia lugha yao.
Kwa hiyo wakiona Kabila mpeleke Kabila, wakiona Ahli wampeleke Ahli, wakiona huyu Rabati mpeleke Rabati.
Lakini wajue
Lakini nafasi moja kwa Tanzania ambaye ni Young Africans.
Young Africa sio mchezo.
Hatuna makombe 32 hivi.
Wao wakakubaliana wanavyojua wao.
Sasa hiyo atajua wao kama watanyosha vidole, kama zile katiba zingine za auni zinavyopitishwa baadaye wanakuja natukanana, hiyo atajua wao. Lakini sisi tunahitaji robo finali.
Ila wajue kabisa kwamba ndio
Na ukitaka kujua tuko serious, angalia jinsi tulivyosafiri kwenda kule.
mnasafirije kwa
Hatujaenda na mpiga picha sisi. Sisi tumechukua viongozi wote ngazi za juu za Yanga tukapeleka kule.
mpiga picha astahili kwenda.
Yaani maana yake sio huwezi kumpeleka mpiga picha tu kama cha kiongozi.
Amebeba yani cabinet yote.
Wote cabinet yote ya Afrika. Yaani ilikuwa siku ile ukija hapa Tanzania kuuliza viongozi wa Afrika wanaambiwa hawako hapa.
Hawapo.
Lakini kuna mtu anacheza mechi alafu
Anafanya nini?
kenda mtu wa editing tu. Mpaka cameraman uko hapa anasubiri kupiga picha kwenye mkutano. Wewe ufuzu robo kwa mikakati. Niko pale. Kama siara.
Kwa hiyo robo waisahau.
Ako serious bana. Hiyo sio timu ya mpira msimu huyo bana.
Waisahau.
Iko ni kikundi cha watu waliojipanga kubishana bishana tu. Huwezi kubishana kwenye Champions League Afrika, hatua makundi na tafuta robo finali afu anze kubishana.
Kwani kuna shida?
Kubwa sana. Utakwenda robo kwa misingi gani sasa Chagamba? Kama nyinyi wenyewe ndani hamjakubaliana, hawa wachezaji anapambana.
Kama mnaenda robo.
Huyo Mpanzu unamsema yeye sasa ndaka kibisala akafanye kule akapige kambaka akafunge wala akashinde kule. Zida Said Malie. Wewe mwenyewe huku unasema vichaa. Kwa Mpanzu anakupambania viongozi ambao wana matatizo ya afya ya akili.
Kwa Mpanzu anafanyaje?
Aenda akapambana ukapambania viongozi ambao wana matatizo ya afya ya akili.
Wanaocheka timu ikifungwa.
Wanathibitisha. Maana aliyozungumza kama ni Yanga ongee saidi kwamba kuna bana hapa Yanga kuna viongozi wengine wana matatizo ya akili. Wewe unapingaje mwenda wazima wakati wewe ndio kiongozi mkubwa wa Simba? Yule bana kishachunguza kishaona kama kuna mara viongozi hapa na matatizo yao na wanachekea chooni. Sasa wewe unabishana. Maana neno hili ningesema shabiki tungesema bana aliyesema ujue Afadhali tungesema na Miraji kwa sababu ya matokeo ana hasira.
Miraji. Ndio.
Aliyezungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi Simba wana matatizo ya afya ya akili ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, ambao katiba yao ya ujanja ujanja ya posta, sio ya Kariakoo aliyotengeneza Kariakoo, sio posta, sio Manzese, ndio anamhesabu kwa kiongozi mkubwa zaidi kwenye klabu yao.
Kwa hiyo hii lazima iaminike hivyo.
Tunaamini kwamba viongozi na kweli uko sahihi na tunamwamini kwa sababu sijawahi kuwa na wasiwasi na Magoli. Magoli ni kiongozi mkubwa ambaye ana uelewa mkubwa. Ulichokizungumza ni kweli, kunaonekana wazi kwamba Simba kuna viongozi wa matatizo ya afya ya akili.
Wewe unachokisema hicho ni kwa sababu alichokisema kimekufurahisha.
Hapana, amezungumza ukweli Chagamba, na ukweli unapendwa na watu wako. Ukweli unapendwa na watu wanaangalia nje ya boksi. Wewe ukiangalia ule mwenendo wa timu yao inavyoenda, wewe unaonaje?
Naona timu
Kama mzima ule ni Magoli tu katika tatizo hilo. Ndio maana yeye akawa na akili ya kuchunguza wenzio kujua nalo tatizo. Wewe ndio Milembe.
Na nimesikia kuna mtu anatakiwa apanguswe bosi. Sasa itakuwaje?
Yaani tajiri aondolee.
Ndio nimesikia. Si itakuwaje?
Yaani maendeleo aliyoshindwa kuyafanya akiwa wana hela, wanataka kujaribu kuwatafuta akiwa hawana kitu.
Itakuwaje? Nieleweshe itakuwaje?
Misimu kuna Lumarabu ndo kwanza. Yeye anakaribisha watu wengine tu waingie, nguvu iongezeke. Unajua yule mwekezaji wa Yanga bana karibu. Mungu akubariki sasa karibu.
Kafanya nini jana?
Yaani yeye huku sana piga kelele. Yeye anakaribisha wawekezaji wengine waje wasaidiane.
Kwamba jamani njooni. Mimi sina shida timu ipate mafanikio.
Sasa wewe Chagamba. Chagamba Pepsi. Chagamba si nini? Cola. Chagamba viatu. Chagamba Sports. Chagamba Foundation. Chagamba si sabuni. Basi weke Chagamba moja tutajua Chagamba Chagamba basi. Tunajua bidhaa hii Chagamba ya Chagamba.
Si biashara.
Ndio paka kwenye mashavu ya wachezaji mpaka tatu. Mpaka kocha namba kaja akachora kaamba achole wapi? Kola.
Kocha katola hapa kwa.
Kola. Magoli mimi nimemuelewa kwa sababu hata ukiangalia alivyokwenda kwenye hatua makundi, timu zote zimekwenda na wadhamini wao. Wao wameondoa. Wakati kanuni zinaruhusu nasemaje?
Kwa hiyo yani kwa hili jambo liko nani?
Kazungumza ukweli yule Magoli kwamba kuna hiyo ni akaambia kabisa hiyo ni afya ya akili. Kuna baadhi ya viongozi wana matatizo ya afya ya akili. Na alipokuwa mjanja unaona akosema wote. Kasema baadhi.
Ngoja mbona umeng'ang'ania kauli hiyo wakati kazungumza mengi?
Maana yake yeye aliyegundua
Wewe umeng'ang'ania hiyo tu.
hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wakivifikiria au wakifanyia analysis itawasaidia.
Kumbe.
Wakitumia akili ya kutafakari kwamba ataona hili neno la Magoli la kusema kuna baadhi ya viongozi wa matatizo ya afya ya akili. Wakatibiwe wawete maendeleo ya klabu.
Sema Kabila kuna kipindi alikuwa anazigonga pasi.
Sasa Wamanga ni asili yao. Sisi tumepiga pira gimbi, pira koroshe. Famasiana anapigwa pira kutoka Morogoro, anapigwa pira kutoka zake nini hapo Tandahimba mjini Mtwara hapo.
Mtwara. Ndio.
Famasiana ni sio mchezo ile. Famasiana Djigui Diarra kagoka kocha na kaa pale, kaa pale bana ongea Kiswahili kaa pale. Alafu ile baba baka Famasiana kama kavaa zemba tatu hapa begani. Ni sergeant kweli kweli, sio mchezo. Hana kichafua tu Famasiana anatia mguu anatoka, anatia mguu anatoka. Mara bwana tamulia anatoka, maana anatia kwenye tenga na chini.
Anaweka nini ile?
Baba baka. Saluti sana kwa wanajeshi wetu. Hii ndio Yanga tunaitaka sasa. Wewe Fozi, nenda katafuta ajira sehemu nyingine mpuuzi wewe. Unataka kutunyima raha sisi bwana. Acha bana wewe, kocha anabaidi kwenye joto bana, engineer angalia wakati mwingine bana.
Akatafute timu kokote.
Usilete famasi sana namna hii bwana. Kabisa wewe ni kiongozi mkubwa Afrika na unaaminika, unajua mpira.
Ndio.
Wakati mwingine usiingize mkenge namna hii. Tuliza akili katika kutafuta walimu bwana. Level ya Yanga sasa level kubwa sasa hivi.
Ndio.
Ni bora tukachukue tukamfaza Pitso Mosimane.
Bwana sawa, wewe kwenye Yanga moto huwa unawaka.
Tushauri kutafuta kocha, sio kocha kama yule.
Umeona Azam jana?
Na Azam amebabuliwa jana, na mechi ilikuwa mzuri na Azam alipata nafasi.
Unaje lakini?
Ni vile walikuwa kipindi cha kwanza, yani tuseme Azam walikuwa wanacheza mechi ambayo ilikuwa haina mipango.
Kivipi?
Yani walikuwa wanacheza mchezo wa Confederation Afrika kama vile wanacheza ligi kuu. Yani ligi kuu unahitaji kupata nafasi 5 6 ili upate alama 3. Lakini huko kwenye mashindano ya Afrika upate alama. Leo tulikuwa tunasikitika kuhusu nafasi ya Dumbia ile. Sio kila chance, lakini ilikuwa anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo kwenye mashindano ya Afrika unapata nafasi chache ambayo unastahili kuzitumia kwa ajili ya kupata alama 3. Kwa hiyo Azam jana amekosa alama 3, sio kwamba kucheza vizuri, lakini alishindwa kutengeneza nafasi au alishindwa kutumia nafasi vizuri. Kwa hiyo unaposhindwa kutumia nafasi, angalia wale Wydad walipata nafasi ngapi?
Moja ambao ndo alipambania sana.
Walipata nafasi kama sikosei mbili. Kipindi cha kwanza mechi inaanza alipata Azizi, akapiga kipa kasave, akapata nyingine imeka kamba. Kwa hiyo kila nafasi alikuwa anaipata ilikuwa ni on target. Kwa hiyo Azam anatakiwa watumie haya mashindano msimu kama funzo, kwa sababu kwenye aina matokeo aliyopata na aina kundi lao, Nafasi yao imezidi kuwa ndogo zaidi, kwa sababu katika timu ambazo nilikuwa naziona kwa zina wakati mgumu, Azam naye pia alikuwa ana wakati mgumu. Ni Azam na ile wale Kenya wanaitwa timu gani wale Kenya?
Na Nairobi.
Nairobi City, sio? Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zilistahili kupata alama kwenye michezo ya kwanza nyumbani. Kwa kukosa alama kwa Azam michezo miwili, unapoteza alama zote sita. Basi ni matokeo magumu sana, magumu sana, na inanipa wasiwasi kuelekea robo finali. Kwanza yani kuizungumzia tena Azam kuelekea robo finali inanipa ugumu kidogo. Na yes, nafasi bado ipo, lakini haina timu anazokutana nazo na haina mjesi.
Itategemeana na timu zingine
Yani hapa sasa wana kazi ya kuchukua alama sita kwa yule Mkenya. Kama atafanikiwa kuchukua alama sita kwa Mkenya yule, wanaweza kufufua tena yeye, watafufua yale matumaini yao ya kutafuta robo finali.
watakuwa wamerudisha hizi mbili za mwanzo.
All to all tusubirie mchezo wa tatu ambao huo ndio unakwenda kufunika kabisa matumaini ya mtu ambaye mfano kama si kwenye kundi letu, kama itakuwa tena ukisikia tena pacha nyingine ya Kabili na Rabati tena basi shughuli imekwisha. Yaani ukisikia tu pacha nyingine, yani wamepiga wametoa pacha basi.
Imeisha hiyo.
Hiyo basi imeisha. Yaani leo tena Rabati hawezi kutoa tena pacha pale afu akaenda tena robo. Kwa hiyo Azam wana kazi ngumu ya kurekebisha hiko makosa aliyofanya kwenye michezo yao miwili. Hapa ndio sema wakishindwa kufanya vizuri hapa basi wataangalia mwakani watavuna nini kwenye ligi kuu ili warudi tena. Sio mbaya, hata hapa mimi sina deni nao kama nilikwambia zamani. Mimi sina deni nao kwamba Azam walichokifanya kimetosha hapa, kwa hiyo kubakia manake ni kwenda kupata uzoefu ili wakati mwingine waje kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Kimetosha. Ni nyongeza.
Ya Azam nimeangalia kwa upande. Kwa hiyo
Man of the match kwenye mechi ya Azam na Wydad unahisi angekuwa ni nani?
man of the match
Mi Pascal Msindo.
yani kama angekuwa Azam,
Yaani mimi mechi yote Pascal Msindo.
ngumu. Watu wamescore ugenini Chagamba na kwa hiyo
Sawa. Lakini mimi najaribu kuangalia kiwango cha Azam na timu walokutana nayo na namna walivyo perform.
yani levels kama levels za levels sipingani na wewe. Kwa levels za timu aliyokutana nayo na ile mechi ambayo Lusindo ameonyesha, amecheza vizuri sana. Na mimi yeye Chagamba mimi nikwambia nikupanga kocha changu nilimweka yule mtoto mbavu mmoja. Ni fullback hatari Chagamba yule. Ni vile timu anaocheza kwa sababu ndio inakuwa haichukui sana, nasema nini headline kwenye vichwa vingi vya habari, watu wanafuata zaidi content kuliko uhalisia uwanjani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Lusindo ni beki mzuri. Ni beki mzuri. Na nipongeze timu ya Azam. Wydad sio timu ndogo Chagamba.
Ni kweli.
Uzoefu wao wakubwa Chagamba. Hapa hatuwezi kuzichambua timu ambazo hazina kombe hata moja tukaacha kumpa nafasi au tukaacha kumpongeza Wydad ambaye ana makombe zaidi ya 4 Afrika. Huyu ni mtu ambaye tayari kwenye soka la Afrika ameshaweka kijiji chake, ameshajipambanua.
Ashajipambanua.
Kwa hiyo Azam alikutana na timu kubwa sana ambayo labda kidogo tu kwenye nyakati fulani wanaweza kwa uwezo wao kashuka, ndio vile ndio mpira duniani kote tunakwenda hivyo. Hauwezi kuwa kila siku uko juu tu. Kwa hiyo ni nyakati ambazo Wydad anapitia, lakini huwezi kuuliza timu 5 bora Afrika ukaacha kuiweka Wydad Casablanca. Kwa hiyo amekutana na timu ngumu, walichokipata na hakikuwa matarajio yao, lakini ndio mpira ushaamua. Kwa hiyo wajipange kwa ajili ya mechi zijazo, at least waweze kuangalia na maliza nafasi gani, sababu hata ukimaliza nafasi ya pili ya tatu kwenye kundi pia nasema ni kitu kikubwa sana kuliko kumaliza chini kabisa. Kwa hiyo wapambane, waangalie wanaenda kuchezaje mchezo. Nafikiri itakuwa mwakani tena, wajipange mwakani kwa ajili ya kumbabua Mkenya yule, wafufue tena matumaini.
Tunaanza na DJ Saidu.
Yes, kutoka Kisuma 5G, lakini mkurugenzi Kado kutoka Kisuma 5G na wanangu wote wa 5G, wadau wangu tuko pamoja sana.
Ndio.
Yes, lakini nisije kumsahau mwanangu Ahmed kutoka USA.
Ndio.
Leo nazungumza kutoka visiwa vya Zanzibar na anakaribishwa kuja kuvisit hapa.
Wanaruhusiwa waje.
Yes, lakini mwanangu Jerome kutoka USA, lakini mwanangu RJ kutoka wana pale jimbo gani? Na jimbo la Colorado, ile limenikaa sana.
Colorado, Colorado.
Ndoto zangu kanyaga hapo Colorado. Ni Colorado. USA na majimbo. Yes, shout out sana. Tuko pamoja lakini hii ni ndoto, si ndoto za Gamba.
Kwamba wataka uende kule. Ukafanya nini?
Dream haiwezi kufa mpaka mtu akate pumzi bwana Chagamba. Akafanya kuvisit tu.
Ukafanya nini? Ah, kuvisit sawa.
Wewe ushaona barabara ina line 5 ndio pande mmoja umeiona wapi?
Mimi nimeiona mimi nimeenda nchi ya watu.
South Africa mwisho 4 sio 5.
Mimi nimeenda nchi ya watu, shauri yako.
Wala na 4 sasa, wala na 5.
Sio South Africa, mimi nimeona kwingine tena za vumbi.
Na shida yako. Lakini si nikasahau mchungaji Kapela Joshua kutoka unanitoa kwenye reli kutoka Yesu, unanitoa kwenye reli Chagamba bana.
Sawa, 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 sawa.
Nitaja vitu gani?
Sawa.
Lakini mwanangu Bajun, furaha sana mwananchi kutoka zake Japan, lakini narudi kwa wanangu wa Singida, wanangu wa Tanga Ndeni. Na kijiji changu Chagamba. Oa wanangu wa Ndeni, tuko pamoja sana. Nyinyi wadau wa finance wakubwa sana, lakini wadau wakubwa sana Makawila. Lakini ndani ya visiwa vya Zanzibar ambako pia nipo hapa, kokote pale uliko Michenzani, si Bububu, si Bububu yuko Pemba.
Bububu Kuelekwe, Mwana Kuelekwe, Darajani, Tobola Pili, Michenzani, Kisonje.
Nisije nikataja sehemu ambayo yuko Pemba, Tobo la pili na ile nani Dore haiko hapa. Dore ni Pemba.
Wapemba hiyo.
Singa kule mbali. Kwa hiyo wanangu wa Zanzibar tuko hapa na bado tupo, kama kokote ulikokuwepo sisi tumefikia hapa matape hapa.
Ndio. Michenzani.
Michenzani ukija hapa tunajabadilisha maana mawazo, piga stori hapa na pale, mambo mengine yakiendelea. Lakini nisije nikawasahau wanangu wa Singida.
Singida.
Wanangu wa Arusha tuko pamoja, wanangu wa Mbeya tuko pamoja, wanangu wa Njombe huko, Karagwe huko, Karatu huko, Bukoba, Kagera, wanangu wote wadau wangu.
Ndio.
Yes, kwa tuko pamoja.
Tunaendelea kulisukuma gurudumu la nini. Lakini mimi Mayanga, lakini mama watoto kabisa, Ikulu ya Makawila, Mama Misrat.
Ndio.
Waifu Chagamba, huyu ndio mdau namba 1. Bila huyu ningekuwepo hapa.
Sawa.
Tuko pamoja sana familia yangu yote ya Finest Online. Shout out kwenu. Ukitaka madini ya Makawila, subscribe Finest.
Bwana, unatakiwa kukumbuka kwamba nyuma ya kamera anapatikana Micharazo.
Baba bingwa sana.
Huyo, Wewe.
Bingwa sana. Bingwa sana. Ni mtu ambaye haonekani lakini ni star mkubwa.
Ila ana matatizo huyo.
Maana kuna nyakati Zanzibar kama kaiteka, Forodhani kama kaiteka kwa muda kidogo.
Huyo
Micharazo, micharazo unakaa kama utoke Chamazi ndugu yangu. Hawa wanajua kutoka Masaki. Tunashukuru sana bana kukaa kwako nyuma ya kamera ndo sisi nafanya sasa tuonekane kwenye view moja kali sana kutoka Zanzibar. Bana, hii sio Mikoroshini.
Michezani.
Michenzani Zanzibar hii. Hii ni nyumba ngapi?
10 hizo.
Nyumba 10. Naona vitu vya mzee Abedi Amani Karume hapa.
Kwa hapa sio mikoroshini.
Sio Mikoroshini shehe, niko Michenzani Zanzibar. Wewe kama unasikia kuna mtu uko Central uko soma Kawila mimi. Mimi niko Michenzani Zanzibar.
Wewe uko michezani.
Kwa hiyo tunashukuru kwanza wadau wetu wameweza kutufikisha hapa na tumekutana na vitu vingi, na hii sasa hii tu haiwezi kuishia hapa Chagamba.
Huyo wa Central huyo.
Tutakuja kila mkoa ambao Mungu atatuwafikisha. Tuende tukatembelee wadau wetu tukaonane kama tunavyoonana mimi na yeye. Kwa hiyo tuko pamoja sana, tunapenda sana watu wetu.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.